Na chama cha wachapishaji vitabu nchini kimeendeleza wito wa kutaka serikali kuondoa ushuru wa vitabu ili kumpa Mkenya wa kawaida nafuu ya kuvipata vitabu kwa bei ya chini. Na kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Kiarie Kamau, utozaji wa ushuru wa juu umeathiri ununuzi wa vitabu huku idadi kubwa ya Wakenya wakishindwa kumudu ughali wa vitabu madukani. Aidha, wameitaka sekta ya elimu kubadili walanguzi wa vitabu ghushi kwa lengo la kuimarisha masomo nchini. Haya yamesemwa kwenye hafla ya kimataifa ya maonyesho ya vitabu inayofanyika katika ukumbi wa Sarit hapa jijini Nairobi.
We all know that VAT still remains vatable. There is a 16% that is loaded, and every time we get the opportunity of engaging with the government, we mention that there is need to zero rate books to make them affordable, because we do not want to tax knowledge. We are here as Kenya Publishers Association, as lovers of the book, to promote long life learning, to promote a vibrant reading culture, to promote a solid knowledge economy, and this can only be achieved through making books.